Ulikutana na Diamond?
Diamond alikuwa na meneja wake yule Papa yule. Waligombana. Sasa Papa alimtishia Diamond kumloga. But that time sisi wengine tuna sifa ya uchawi. Akaona bora nimtafute mchawi mkubwa. Akaja kwangu. Sasa mimi namuogopa huyu mtoto, anapenda magazeti huyu. Mimi magazeti siyawezi. Bana boss, mimi nimekuja naomba unimanage. Kumbe yeye pia alikuwa anawaza asipokuwa na mimi nitamuua kimuziki.
Oh, ndio, kwa sababu ya mambo yako yale.
Ewa. Na sisi kipindi hiko no.
Ni kweli ulikuwa unaua watu wewe?
Yaani unajua wasanii walikuwa wanalala. Wanafanyia kila wewe unakumbuka mimi ndo nimekuletea kazi za Mbidogi, haujawahi kuongea hata siku moja. Mimi nimekuletea kazi za Danto, hujawahi kuongea hata siku moja. Wewe unakutana naye tu kwenye set namna hii. Sasa huyo mtu mimi nikiwa sipo atakufuata? Kwa kama ushazoea kulelewa, huwezi kujilea mwenyewe. Ndio hayo matatizo ambayo yananikuta leo hii ninaposema siwezi hata kufua chupi yangu mwenyewe. Ushanielewa? Nimezoea kulelewa. Akanifuata Diamond, bwana boss, mimi nataka unisimamie. Kaambia unaweza siri wewe? Maana wewe nikiwa na wewe leo kesho mji mzima ushajua. Mbona mimi siri naweza. Ah, basi poa. Tunaendaenda akamtangaza Raki ndo meneja wake kama sikosei.
Nakumbuka.
Nikatoka kazi ya kampuni moja ya simu. Nikapigiwa mimi simu na Kevin Twisa. Ya bana kuna kazi hapa ya jingo hapa. Nani? Diamond. Meneja yake nani? Nikamwambia meneja yake ndo mimi. Mbona hajawahi kutangaza yeye kamtangaza Raki? Baba wewe tulia, mimi ndo meneja yake. Si hela hii. Kamchukua nikamwambia Diamond, sisi bwana. Tukaenda kwenye ile ofisi. Tumekaa kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Diamond kachukua mkataba akatoroka. Mimi kaniacha pale pale kwenye ile ofisi. Kumbe kaenda kwa mwanasheria, mimi sijui. Kaenda kwa mwanasheria akausoma ule mkataba, akanipigia, nikamwambia mbona uko umeniacha hapa? Njoo huku. Nikamfuata Kinondoni ndani ndani. Ofisi ya law chamber sio nini. Bana, bosi, mimi na wewe wote hatujasoma. Ule mkataba wa kizungu. Kwa huyu jamaa mimi namjua mwanasheria, mwambie atusomee huyu. Kitakachokuwa sawa ndo tukawaambie wale watugie huo mchele unaotaka. Kipindi kile ukiingia kwenye mkataba leo unapewa hela baada ya siku 30. Fanya jingo baada ya siku 30 ndo unapewa hela. Basi tumefanya jingo hela haitoki. Nakumbuka ilikuwa yeye na Somali ile ya Kunaga. Ile ya Kunaga. Basi mimi ndo kipindi kwa nyumba yangu ipo kwenye linta tu hivi. Mimi nyumba yangu ya kwanza nimejenga matofali ya blocks tu haya ya kuchoma. Sasa nataka niweke msauzi. Mabati ya kisauzi. Basi mimi mpaka nimegombana na Diamond, wewe umenitapeli, wale watu wako wezi, ambia tulia tutapata. Siku Scanad wanatuita wanatugia hela yetu. Mimi akanigia paso ambalo na wasanii wangu ambao nimekuwa nao sijawahi kulipata.
Hasa kwani wasanii wako washawahi kupata hela kama hiyo wewe mzee?
Sasa kipindi hiko bado na kanigia hela hii. Nikarudi kwa wife nikamuonyesha. Hivyo ingia Suma pia naye pia kanigia zaidi ya ile. Nikaenda Tazara pale kiganda cha mabati kile. Kapiga mabati nyumba nzima. Karudi. Sasa ndo tunaenda sasa taratibu taratibu. Sasa kujificha tena, nikijificha hapa sipati hela. Mimi nikae front tu hapa.
Na wanao kule nao wanaona kama umewaacha.
Wanangu wananiimba na kuniimba mimi msaliti naonekana. Hii.